Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Tanzania yaelezea siri ya kudhibiti gonjwa hatari la virusi vya Corona COVID-19. Raia 1000 wa Msumbiji wavuka mto Ruvuma na kuingia nchini Tanzania kutokana na mashambulizi yanayoendelea huko Pemba jimboni Cabo Delgado. Na leo mashinani tunakwenda nchini Kenya kuona jinsi shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO limeleta ahueni kwa wafugaji baada ya nzige wavamizi wa jangwani. Karibu. Jambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumatano ya tarehe 23 mwezi Septemba mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia leo. Wakati leo wakuu wa nchi na wawakilishi wa nchi wanachama wa Umoja Mataifa wanashiriki mkutano wa ngazi ya juu wa kujadili jinsi ya kuepusha upotoshaji wa taarifa na usambazaji wa taarifa potofu wakati huu wa janga la ugonjwa wa Corona au COVID-19. Tanzania imeelezea siri ya mafanikio yake katika kudhibiti gonjwa hilo mara baada ya kubainika mwezi Machi mwaka huu. Mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Kenneth Gaston akizungumza nami hivi karibuni hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa amesema.
Siri kubwa sana ya mafanikio ni uongozi madhubuti na dhamiri kabisa wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waswahili wanasema kichwa cha treni kama hakiendi mabehewa hawezi kwenda sana. Aliweza kusimamia vizuri sana jambo hili kwa kuweka mikakati madhubuti, kuweka mikakati na sera zinazoendana na sayansi na sio tu mikakati ambayo inaendana na mihemuko ya kisiasa na mihemuko ya dunia wakati ule. Nchi nyingi zilijikuta zinachukua maamuzi ambayo kwa kweli hayana uhalisia katika nchi zao kwa sababu ya mihemuko ya kisiasa na mihemuko ya dunia. Hili ni janga kubwa, lilikuwa halijulikani na uelewa wa watu wengi ulikuwa haupo. Mpaka leo tunaendelea kujifunza hili tatizo liko vipi na lina namna gani ya kuweza kulitatua. Kwa hiyo uongozi tuliokuwa nao kwa kweli ulisaidia sana kuweza kuepusha majanga makubwa sana ambayo yangetokana na maamuzi ambayo hayana uhalisia wa ndani ya nchi. Kwa mfano, utakumbuka kwamba wakati lilipotokea hili janga, wengi waliamini kwamba hili janga kwa nchi za Afrika kwa mfano kutakuwa na maafa makubwa sana na wala Waafrika hawawezi kabisa kufanya chochote kile. Unaona? Halafu wengi waliamini kwamba hili janga linasababishwa na sababu hii na sababu hii. Lakini kwa kweli kwa Tanzania uongozi uliweza kuwa imara, kuweza kutumia kama nilivyosema sayansi na sio siasa, na hilo likatuokoa.
Mwakilishi huyo wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa akaenda mbali zaidi akisema kuwa
Kwa hiyo uongozi ulichokifanya kikubwa sana kwanza ni kusisitiza miongozo ambayo ni ya Shirika la Afya Duniani na miongozo ya afya ya pale pale ndani ya nchi, kuboresha sekta ya afya katika kuweza kuweka mikakati sahihi ya kukabili janga hilo, lakini pia kuwatoa hofu wananchi. Wananchi walikuwa na hofu kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alikuwa kwa kweli mtu wa mbele sana katika kuwatia moyo wananchi na kuwaondoa wasiwasi na kuwaambia kwamba maisha lazima yaendelee, lakini pia kuwapa imani. Ilifikia watu kwa kweli hawana imani. Aliweza kumtanguliza Mungu, aliweka nchi mikononi mwa Mungu, na kwa kweli wananchi wengi wa Tanzania ni watu ambao wana imani katika dini mbalimbali. Hilo likawasaidia. Lakini kumbuka tunaendelea pia kuchukua tahadhari. Nchi imefunguliwa, hatuna COVID, lakini bado tunachukua tahadhari.
mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, hali kadhalika kupitia mtandaoni, ambapo miongoni mwa marais wanaotarajiwa kuhutubia leo ni Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji. Masuala ambayo yanasubiriwa kwa hamu ni pamoja na hali ya machafuko kaskazini mwa nchi yake, ambako shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP lina wasiwasi mkubwa kuhusu ghasia hizo zinazoendelea na kudorora kwa usalama kwenye jimbo hilo la Cabo Delgado, kama anavyosimulia Ahimidiwe Olotu.
Lori lenye shehena za msaada wa vyakula kutoka WFP likiwasili katika eneo la Muchara kwenye mji mkuu wa jimbo la Cabo Delgado, Pemba.
Msaada huu ni kwa ajili ya watu zaidi ya 300,000 waliokimbia makazi yao kutokana na mashambulizi kutoka vikundi vilivyojihami tangu mwaka 2017. Miongoni mwa wanufaika ni Tinashi Raul Munduagona, mama wa watoto watatu, ambaye wakati wa mashambulizi alikuwa nyumbani akilea kidonda baada ya kujifungua kwa upasuaji, na hapa anakumbuka yaliyowasibu.
Nós tentei a dormir aí, dormir.
Wakati majirani zetu walipiga kelele, sisi tulijaribu kulala.
Aquela gente tinha casa de vizinho. Eu estava não conseguia nem andar com força.
Sikuweza kutembea kabisa.
Eu quando reparou assim, casa de vizinho estava se queimar.
Nilikuwa dhaifu, lakini nilipoona nyumba ya jirani inawaka moto, tulitengeneza upenyo kwenye nyumba yetu ya mabua na kutoroka.
Eu quando era casa de bambu assim, não tinha aquela matope assim.
Lakini binti yangu alibakia ndani.
Tinha rasgar um sítio assim, nós conseguiu a sair, tinha ficar dentro, era esse.
Mume wangu alimvuta kwa nguvu hadi akafanikiwa na tuliweza kujificha porini kwa siku 7.
Pai tinha lhe pegar, lhe puxar. Sair quando nós saímos, ficamos no mato 7 dias.
Mwakilishi wa WFP nchini Msumbiji, Antonella D'Aprile, amesema sasa wana wasiwasi mkubwa juu ya hali ya kibinadamu Cabo Delgado sambamba na ugonjwa wa COVID-19, kwa kuwa jimbo hilo ni la pili kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa na zaidi ya yote.
At this moment,
Kwa sasa kuna wakimbizi 310,000 jimboni Cabo Delgado, Nampula na Nyasa. Hali kadhalika UNHCR imeripoti kuwa takriban wakimbizi 1,000 wamevuka mto Ruvuma na kuingia Tanzania.
into Tanzania.
WFP inasema utapiamlo uliokithiri ni janga Cabo Delgado, lakini wanashirikiana na serikali kufikisha misaada ya chakula, vocha za fedha na vyakula vya lishe kwa watu 310,000 kwenye majimbo ya Cabo Delgado, Nampula na Nyasa. Hata hivyo, WFP imesema inahitaji dola milioni 4.7 kila mwezi kusaidia wakimbizi wa ndani kaskazini mwa Msumbiji, na kwamba bila msaada huo shirika hilo litalazimika kupunguza mgao wa chakula mapema mwezi Disemba mwaka huu.
Na punde basi ni mashinani, tunakutana na kiongozi wa jamii ya Wasamburu nchini Kenya akieleza kile ambacho FAO imefanya hadi nzige wakatoweka. Usibanduke.
Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Septemba 2020 ukienda sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wanakutana kusaka majawabu ya afya ya umma, usawa kamilifu, hatua kwa tabia nchi na kujenga upya pamoja kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza basi kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa mbalimbali, picha, sauti na video, na pia vile vile unaweza ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu leo siku ya Jumatano. Wakimbizi 9,000 nchini Niger wameathirika na mafuriko makubwa yanayoendelea katika taifa hilo la Afrika Magharibi tangu mwezi Julai, na sasa wengi wanahitaji msaada wa dharura, na sio tu wa huduma za chakula na afya, bali pia malazi baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko hayo, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kama anavyosimulia Jason Nyakundi.
Katika mji mkuu wa Niger, Niamey, wakimbizi wakiwa kwenye mtumbwi wakielekea kusaka mahala salama pa kujihifadhi baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko. Mitaa imejaa maji na wengine wanajaribu kuokoa chochote kilichosalia. Kwa mujibu wa UNHCR, wengi wamepoteza kila kitu na wanaishi katika hali mbaya wakiwa na chakula kidogo, bila makazi, vifaa vya kujisafi na maji safi na salama. Miongoni mwa waathirika hao ni Bukisa Auseni, mkimbizi kutoka Mali ambaye amepoteza makazi yake na sasa anajibanza kwenye kibanda cha Msamaria Mwema ambacho ni kidogo na imebidi atengane na familia yake.
Ir sinda douche zankai si ba funa na fora.
Hatuna mahali pa kulala, hatuna huduma za usafi na choo, watoto wetu hawana maisha mazuri, hivi sasa wanalala na kuishi katika vyumba vya madarasa ya shule.
Kai ko lokola ini yeti lokola
Ingawa alibahatika kuokoa asilimia kubwa ya mali yake, lakini hana pa kuweka vitu vyake, hivi sasa vinalala nje.
gina gana no kakate koko.
Tuko katika hali mbaya, tunahitaji msaada wa chakula, fedha na malazi. Tumekuwa katika hali hii kwa muda mrefu sana. Kama wakimbizi, tumepoteza matumaini kabisa.
Irga ba tangara. Irgo de he har ka kande su.
UNHCR inasema wakimbizi hawa wako katika hatari kubwa ya kupata magonjwa kama Corona au COVID-19, malaria na kipindupindu.
Shirika hilo na wadau wengine wanawapatia msaada wa dharura, lakini wanasema hali huenda ikawa mbaya zaidi kutokana na matarajio ya mvua na mafuriko zaidi. Hivyo hatua za haraka zinahitajika ili kulinda maisha ya maelfu ya wakimbizi hao.
Na sasa basi ni mashinani ambapo James Leparkei, kiongozi wa jamii ya Wasamburu ya eneo la hifadhi ya tembo la Reteti na hifadhi ya wanyamapori Namunyak nchini Kenya, anaelezea kile ambacho FAO ilifanya kuwasaidia kukabili nzige wavamizi wa jangwani.
Sisi nasema tumeletwa na Almati kwa sababu Almati wamekufa mingi, inaharia majani, inakula majani. Na sasa msaada tumepata kwa ile project alikuwa inatuma dawa, ile ilikuwa nasimamia dawa, inatumia ndege ya kumaga dawa. Tumepata msaada kwa hiyo project kwa sababu ya hiyo ameua hiyo Almati kwa sababu ya kutumia ndege na kumagia dawa. Hiyo ndio umemaliza Almati ama ndio ametorokesha.
Shukrani sana James Leparkei kutoka Kenya. Nami ndio natamatisha habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho basi kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia waweza kufuatilia mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, yani UNGA 75 kupitia wavuti wetu huo huo. Lakini vile vile tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, ambako huko pia tunakuwekea hotuba za viongozi wanazotoa kwenye mjadala huo. Mimi ni Assumpta Massoi, basi kwa heri kutoka New York.